Tunakamilisha mpango, tuko pia na producer ambaye amepika Elena, moja track ambayo wanamiliki watu halali MOTTO KOMBAT, madogo fulani ambao wanafanya singeli kama nilivyokujuza mwanzo, au vipi? Anaitwa Mo Fire, Mo Fire. Jina sio geni Mo Fire bwana, au vipi eh? Ni producer mkubwa tu ambaye ametengeneza kazi nyingi za mastaa mbalimbali, na mimi nikusikia Mo Fire, Mo Fire, Mo Fire. Ni aje?
Yeah, ah, fresh.
Shwari, mambo yanaenda fresh eh?
Kama kawa. Fresh.
Ona Mnyamwezi kwa mara nyingine tena in the building. Bebe au vipi eh? Mo Fire. Ulipata ugumu gani katika kuhakikisha kwamba madogo na warekodi na ngoma inatoka kali, ikiwa ni wadogo ambao unajua wana vitu vingi ambavyo wanafikiria kichwani mwao?
Yaani huwezi amini kazi ya madogo imeenda faster.
Yeah.
Yaani afu sikupata tabu yoyote, labda tabu ilikuja labda katika kuambia tu ongeza punch, fanya hivi, toa hichi, eka hichi, yaani rudisha hichi hapo, ili neno liweke sawa hivi, ongea kama hivi na hivi basi.
Okay. Yeah.
Lakini sikupata tabu kama ambao unajua sometimes unaweza kupata tabu na wasanii wakubwa. Lakini unajua watoto kwanza wenyewe walikuwa na mazoezi ambao wanafanyaga mitaani kwao tu kuimba imba hivi na hivi na hivi.
Okay.
Kwa hiyo sikuwa na tabu kama ilivyokuwa nafikiria mwanzo. Nilifikiria kwamba da watoto kuwapanga panga hivi, kwa control hivi, kwa hivyo ingekuwa tabu.
Hiyo ni vigumu kidogo.
Haikuwa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ambayo imefanyika faster.
Okay.
Yeah.
Wakati napiga story na meneja akaniambia bwana Mo Fire wewe ndio kuna sehemu uliwachukua. Uliwachukua wapi hawa watoto?
Kuna mwanangu tu alinipigiaga simu akaniambia da bana kuna watoto nimewakuta na mitaa fulani kwa sababu wao walikuwa na shoot. Akaniambia kuna watoto fulani nimewakuta mitaa Mburahati huko wanaimba singeli vibaya kwa sababu wanajua kama mimi napenda sana kunyanyua vipaji vya watoto au hata wote wasanii ambao wanaimba fresh na hasa hii muziki ya Uswahilini, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo alivyoona watoto moja kwa moja akawafuata, akaanza kuhoji maswali kwamba mnakaa wapi hivi na hivi, mnasoma nini na nini. Na akaenda hadi kwao akakutana na wazazi wao. Akajaribu kuongea na wazazi wao, akachukua namba. Akasema bana, sisi mimi kuna mtu bidhaa nitakutanisha naye, kuna kitu kitafanyika kwa sababu yule mtu anapenda kufanya hivi vitu.
Bidhaa hii.
Kwa hiyo kweli akanipigia simu, akaniambia, nikamwambia basi siku fulani njoo nao. Kweli siku ikapangwa, akaja nao studio, tukajaribu kuwasikiliza kwanza wanavyoimba, tukapiga beat pale faster tu. Kwa hiyo ilikuwa ni faster tu. Yaani hawakupewa hata beat wakafanya mazoezi. Ni siku ile ile imepigwa beat hiyo hiyo.
Yaani siku hiyo hiyo moja wanapiga vocal siku hiyo hiyo.
Kwa siku hiyo hiyo wafanya vocal siku hiyo hiyo. Kwa pale tulipotengeneza beat yale wakaenda kuingiza vocal, tukamaliza siku hiyo hiyo. Nyimbo kama baada ya siku mbili hivi kaishaisha tayari. Ya, tukaanza kusambaza.
Okay, bwana Mo Fire, ni kitu gani kikubwa ambacho kilikuvutia kwa hawa madogo?
Na
Yaani kitu kimoja tu ambacho kilikuvutia ambacho ni kikubwa zaidi.
kwanza madogo ni wabunifu.
Yeah.
Kwa sababu unajua hadi kupata mtoto ambaye anaweza mwenyewe kuandika mwenyewe. Yaani kwamba anachora lyrics zake mwenyewe, kila kitu, afu ana punch fresh. Yaani ni kitu moja ambacho kigumu sana kwa sababu kuna hata wasanii wakubwa ambao wanaandikiwa, hawawezi kuandika wenyewe. Yaani mtu kabisa anaandikiwa ndipo apate nyimbo, lakini hawa kikubwa wachoweza kuniconvince kwanza wanaandika wenyewe.
Okay.
Wewe kazi yako kurekebisha, tutoa hichi, weka hichi, ongeza hichi.
Vitu vidogo vidogo. Yeah.
Ushaelewa? Hicho ndo kikubwa ambacho kilikuwa kinanivuta mimi.
Okay.
Toa neno hili, ongeza hili, neno sio zuri, eka hili. Au fanya hivi, toa punch ya hivi, hapa imba hivi. Haikuwa kazi sijui kwanza sijui chukua daftari kwanza kuwatungia sijui hii idea ya nyimbo sijui na nini, hapana.
Alright. Basi waambie chochote watazamaji wa VMix kupitia CHANNELTEN kilicho bora kabisa.
Yeah. Mimi kikubwa kwanza tunaanza kuambia, ujue muziki wa singeli kwanza ulikuwa umechukuliwa tofauti. Unaona, ulichukuliwa kama ni muziki fulani wa kiuni, ni muziki ambao labda mzazi akimwona mwanae anacheza singeli au anaimba singeli anaanza kuona kama mwanangu anapotea.
Yeah.
Ushanielewa? Kama anza kuonekana labda mtoto kishaanza kuwa muuni hivi na hivi. Uuni ni tabia ya mtu cha kwanza. Kwa sababu kuna watu hawaimbi singeli na wauni. Na wengi wao ambao wanakuja kufanya fujo au wanafanya fujo katika muziki ya singeli sio wasanii, ila ni makundi.
Yeah. Yeah.
Ushanielewa? Kwa hiyo kwa sababu wamechukulia huu muziki ni wa vurugu vurugu, ukipigwa watu shamla shamla, maana watu kucheza kwa nini nini.
Nyingi nini mara si mapanga nini. Yeah.
Kwa hiyo wamechukulia wamepenya mle mle kwamba humu katika hizi vurugu na sisi tunaweza tukafanya mambo yetu humu. Si umeelewa? Lakini ungekuwa ni muziki fulani wa kutulia, watu wamekaa kwenye viti au wa kutulia kusikiliza hivi, usingeweza kufanya hicho kitu. Kwa sababu muziki wenyewe tu kwanza mtu anapocheza tu lazima atoe vumbi chini. Kwa hiyo watu wamechukulia humu humu katika hii timing hii tunaweza tukafanya mambo yetu bila watu wengine kujua.
Yes, yeah.
Si umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja naweza kusema kwamba singeli sio muziki wa kiuni.
Yeah.
Ila wapo wengi wanaochukulia kiuni kwa sababu ya maneno au lafudhi inayotumika, lugha yake inayotumika.
Ila mimi kikubwa pia naweza pia nikashukuru hata BASATA kwa sababu kuna vikao ambavyo wanaelekezwa wasanii wa Singeli kwamba kwa sababu wanataka kufanya official kabisa kama miziki mingine ya Bongo Flava hivi na hivi, japokuwa mwanzo kwa kuna utata kwa usajili.
Yeah.
Ila sasa hivi wanajaribu kwa convince na kuwapa hizi nini seminar za kuweza kutoa maneno ya kiuni ambayo sio ni matusi sijui manini, yani ukae kama mziki mwingine ambaye mtu yoyote kwa rika lolote kwa jinsia yoyote anaweza akasikiliza time yoyote na popote pale.
Basi sawa. Haya ndo maneno ya producer ambaye amepika ngoma ya Moto Kombat inaitwa Elena, au vipi? Mikono juu, twende producer, mikono juu, mikono juu.
Wanangu babake mtaani hawaelewi, wanapita kila kona, kazi ya kukabakaba. Takubamba mama yole, mama yole, takubamba mama yole. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwendo wa mateka, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwendo wa mateka, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Alright. Baada ya kuwa mateka, tulikuwa tumetekwa na Moto Kombat right now kupitia VMix ya Channel 10. Kama tumerudi tena, we back again, au vipi? Sasa mpango mzima ni kwamba mimi niseme tu bana, inshallah si mingi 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 kwa wanangu wote ambao tulikuwa tunazidi kufuatiliana kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Facebook, Twitter, Instagram, kupitia ukurasa wa VMix, au vipi? Lakini kumbuka ya kwamba vipindi vyetu vyote basi unavigana kupitia YouTube kwa kuandika VMix-Channel 10. Usahau pia kusubscribe, alright, kupitia YouTube. Kumbuka pia kupitia Facebook tupo, yani tunafanya kazi, alright? Facebook andika VMix, na kupitia Instagram au Kilogram andika VMix_channel 10. Bana, tulikuwa na mtu mzima Mani Odo akitambulisha ngoma yake mpya na kichupa kikali ambacho ndani yake pia tumemwona mtu mzima Beka Title, mmoja wa washikaji ambao anafanya vizuri kutoka BOB, right? Lakini pia tulikuwa na jamaa wa Moto Kombat wakawa wametupiga mateka hivi, yani mikono juu, mwendo wa mateka, mikono juu. Ehe, wadogo zake Sholo Mwamba, wadogo zake Manifungo walikuwa na kinukisha hapa. Tumefanya exclusive interview, mpata nafasi ya kufahamu vitu vingi kuhusiana na Mani Odo, na mpata nafasi pia ya kufahamu vitu vingi kuhusiana na Moto Kombat madogo ambao wanatokea kitaa kile pale cha Mburahati, au vipi eh? Mimi naitwa Mwaka the Boy GB the Golden Voice, right? Mimi na sign out, check out Chineke.